Yo, ni story inayoendelea kumake headlines day by day. H.BABA amezua mapya baada ya kurudi kuwa Team Diamond Platnumz na kuwa unfollow watu wote aliowafollow including Harmonize na kumfollow Diamond Platnumz tu peke yake kwenye mtandao wake wa Instagram. Kimetokea nini kati ya Harmonize na H.BABA? Ni swali ambalo watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza kuanzia siku ya jana, ya leo. What's happening?
Habari zenu Dar es Salaam. Habari zenu Tanzania. Habari zenu wanangu wanza komba geke. Onene na lensu kuma geke. Mwanza Mwanza bana, niko Rock City Mall hapa na zulula zulula kama kawaida. Mjini kuna habari gani kwani? Eh? Kuna habari gani mjini? Eh? Eh bana. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba.
Nikukumbushe tu kuwa wawili hawa walishawahi kufanya ngoma kubwa pamoja, Attitude. Imekuwa kwa vipi mpaka amemunfollow Harmonize? Ndio swali kubwa ambalo tunajiuliza hivi sasa. Kwenye Instagram account yake @hbaba ameweka picha na video nyingi zinazomsifia Diamond Platnumz. Kwanza aliweka video Diamond akiperform Global Spin ya Grammys na kuandika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni kwa hili, umeua, japo sikukubali ila kama naanza anza kukuelewa, kwa hili umeupiga mwingi, hongera. Akamtagia Diamond Platnumz akasema kwamba hii ni peji yangu na sio ya kikundi, sababu kulikuwa kuna shades nyingi sana ambazo zilikuwa zinasomeka pale kwenye comment box yake. Baadhi ya shades ambazo alizipokea ni hii hapa. Anasema kwamba yes, inawezekana wewe kuwa Konde Gang, lakini kizuri lazima kisifiwe. Huyu tena mwingine akasema hivi, huna msimamo wewe, rudi kijijini kwenu. Baadaye akaona isiwe kesi, akapost video ikimuonyesha akisema eti mjini kuna habari gani, alafu chini akaandika caption ndefu kidogo. Hem, ngoja nikusomee. Alisema hivi, mnatakiwa mjifunze, mimi nina maisha yangu binafsi, nimeridhika nayo, ninacho ni cha kwangu, sijashawishiwa na mtu yoyote kumposti Simba. Akamtagi Diamond Platnumz, ni mimi mwenyewe na kiherere changu. Kama anafanya poa, kwa nini simposti? Waswahili wanasema maneno kibao, narudi Msukuma, anunuliwi wala hanunuliki. Hata siku moja mimi sio mwajiliwa wa mtu, ni mwanamuziki pia, ni shabiki kama mwanamuziki mwenzangu, kaupiga mwingi, nisiseme nasema kwa hili. Akamtagi tena Diamond Platnumz, kaupiga mwingi, umeua sana. Ati nini ameua? Ati nini ameua? Jeshi la mtu mmoja ndio mimi, rais wa Instagram ndio mimi. Akajitagia H.BABA, wengine fake fake, kosa langu ni kiherehere changu mwenyewe, page ni ya kwangu, sipangiwi. Mimi sio chawa, mimi ni shabiki mkubwa, nikikubali nimekubali kutoka moyoni, najitoa kufa au kupona. So hii ni caption ambayo aliandika H.BABA. Baadaye akaposti tena video ya Diamond Platnumz akaandika maneno haya: samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini. Hii Huawei nilionayo sielewi mwenyewe, ushabiki wa kweli, na mimi aninunulie simu, napata tabu kweli kuposti hii. Hii simu nimeazima tu, simu yangu imedondoka kwenye maji, nimeanika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri, na mvua zinanyesha. Maneno ni mengi sana ambayo aliandika H.BABA, lakini kwamba jibu linakuja ni hivi: H.BABA kwa sasa hivi ni shabiki wa Diamond, sio tena wa Harmonize, na ameshasema kwamba yeye sio chawa and all that. So tumtegemee H.BABA maybe kuwa kama shabiki ambaye anamfuatilia Diamond Platnumz na sio Harmonize tena na tena na tena. Epic TV Tanzania kwenye upande wa Instagram, Facebook na Twitter.